Askofu mkuu wa Kanisa Katoliki jimbo la Mombasa na pia mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Martin Kivuva amesema kanisa hilo kamwe halitaunga mkono ndoa za jinsia moja, akiwarai wanaojihusisha na tabia hizo kujikomboa na kuheshimu mapenzi ya Mungu. Kivuva amesema shinikizo hilo linatokana kwa watu wenye nia ya kusambaratisha msingi wa familia yenye mume, mke na watoto, akisema kanisa hilo wala halitahalalisha watu walio na hulka za ushoga na usagaji. Askofu Kivuva alisema hayo baada ya misa takatifu ya Krismasi mjini Mombasa, akiwataka Wakristo kujitenga na mambo ya LGBTQ na kufuata maandiko matakatifu. Hata hivyo, amekuwa mwepesi na haraka akizungumza yaliyotolewa na Papa Mtakatifu Francis kwamba alitafsiriwa vibaya, huku akisisitiza kwamba maaskofu wote nchini wamekata kauli moja ya kupinga vikali uhusiano huo wa jinsia moja.
Wacha kanisa. Hata marais wa nchi mbalimbali mmewasikia wengine wanaambiwa usipokubali hili jambo la LGBTQ hautapata mswada au msaada kutoka nchi mbalimbali. Ndugu yetu Museveni, unajua yaliyompata na yalivyoenda. Kuna shinikizo sio kutoka nchi kwenye kanisa, watu wa imani, hapana, ni kutoka the secular world ambayo inataka kutugandamiza. Hatuungi mkono ndoa za pamoja, yani za wake kwa wake, waume kwa wake, tangu jadi, sio tangu jana. That has been the teaching of the church years, tangu niwe mtoto mdogo wa shule. That is non-negotiable. Hata mila za kimila za Kikuyu, Kikamba, Wajaluo, that is not acceptable.